Yeah, counsel for the respondent is not disputing that this matter is in public domain. And in our application, we are saying that it's a matter of public interest.
Now,
Yes, wanasema hadi kesho. Uko na yapi ya kusema?
Kazi ya Mungu haikosolewi.
Unadhani kwamba umepewa haki?
Kazi ya Mungu haikosolewi. Nashukuru wakuu jinsi wamenena, waheshimiwa, maana ni kazi ya Mungu. Nina furaha pia, naendelea kuwaombea ushindi tu na usawa wao. Iko sawa, maana ni kazi ya Mungu ninayoitenda. Kukaguliwa jinsi wamenena, hakuna shida, maana nimesema kazi ya Mungu haikosolewi. Na kuna maandiko katika kitabu cha Sira mlango wa 2 hapo na 3 inasema, mwanangu, iwapo umeamua kumtumikia Mungu, iweke roho yako tayari kwa kujaribiwa, hata unapo, maana dhahabu hujaribiwa katika tanuru ya moto, na wale wanaokubaliwa na Mungu hujaribiwa katika tanuru ya aibu. Sasa tunafurahi maana Mungu ametenda jambo mzuri. Siwezi kosoa Mungu, siwezi kosoa wakuu wa huku, pia wanatekeleza wajibu wao. Mungu alinipa mwito wa kutangaza habari njema. Huo ndio ukweli naonena, na sitawacha kunena huo ukweli. Mimi ni Yesu, na nitahubiri Injili vile Mungu alinituma, na nitatenda kazi yake Papa Mungu jinsi Mungu alivyoniita, na sitarudi nyuma, maana kazi ya Mungu jinsi nimenena haina dosari. Mimi nimefurahi, maana hata Danieli walitupwa katika tundu la simba, Shadraka na Abednego na Meshaka pia wakawekwa katika tanuru ya moto. Nami chuo changu tayari nilikuwa motoni, chuo cha Biblia. Nalikuwa motoni, nalikuwa katika vinywa vya simba, nalikuwa katika vinywa vya tupu, lakini Mungu akanipa kibali cha kutangaza Injili kwa mabara yote saba duniani.
I've considered the application. Virtually the prayer 4 is not opposed, so prayer 4 is granted. However, for the other two remaining prayers,